Kila mtu atatiwa lawama.
Huko Jangwani kwa wananchi Young Africans kumekucha kwa kiasi kikubwa. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amefunguka mengi rasmi. Leo hamasa zimeanza kuelekea mchezo wa tarehe 27 wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, na Ali Shabani Kamwe amefunguka mengi zaidi maandalizi kwa ujumla. Kikosi leo kinaendelea na mazoezi na leo atawapokea wachezaji ambao walikuwa wakitumika kunako timu zao za taifa, ambavyo kwa mara ya kwanza wanakuja kukutana na kocha mpya, kocha Ramovic, akiwa pamoja na msaidizi wake Mustafa Kodro, pamoja na tunafahamu ya kwamba pia kuna mkurugenzi wa ufundi mpya pale Abdi Molini ambaye alikuwa kocha wa KMC. Hivyo leo mazoezi yataenda kuanza au kuendelea kwa wachezaji ambao wamekuja kuungana na kikosi wakitoka kutumika kunako timu zao za taifa. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe amefunguka namna ambavyo kocha mpya huyu Mjerumani ambaye ameanza kuingiza ubaya wake au nyama kuonesha makali yake katika uwanja wa mazoezi ili kuingiza program zake kuhakikisha kwamba wachezaji wanaenda kuelewa nini hasa anakitaka, ni aina gani ya mpira ambao anautaka kushuhudia katika kikosi cha Young Africans. Moja ya kitu ambacho Ali Shabani Kamwe amekizungumza ni mpira ambao utakuwa ni wa kukimbia sana, ambacho wapinzani wataenda kuchoshwa kwa kiasi kikubwa hadi kuomba namna ambavyo wanaweza kupumzika. Kocha mpira wa Kijerumani itakuwa ni Dube Day ambaye Ali Shabani Kamwe ameweka wazi watu wataenda kumshuhudia Dube wa Kijerumani, sio Dube ambaye wamemzoea kwa kiasi kikubwa, akizungumzwa namna ambavyo hajafunga katika michezo 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yote wananchi Young Africans wameweza kuicheza. Hivyo wataenda kushuhudia mambo ya kitofauti katika mchezo wa tarehe 26 ambao utaenda kupigwa siku ya Jumanne. Nini hasa unazungumza kuelekea huu mchezo kuhusiana na kocha mpya pamoja na yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Young Africans? Tujuze kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.